Naam, karibu tena na tena mpenzi mtazamaji wetu wa Jugo Media, tukikuletea kipindi chako cha kanisa magazetini kinachokujia hapa hapa Jugo Media, tukikuletea magazeti ya Tumaini Letu nikiwa na
Pamoja na Kiongozi
ukiwa na sisi, mimi nikiwa Dismas Moses na mwenzangu tukiwa na matawi yetu kuelekea katika Dominika ya matawi
Daniel Anton Ling'wentu Matawi. Tunamkaribisha Bwana mjini Yerusalemu tukiwa na furaha nyingi sana.
Yerusalemu kwa ajili ya
Mateso sisi wanafiki
haya bwana.
lakini tuendelee.
Twende moja kwa moja kwako katika gazeti la Kiongozi, habari zako za mbele zinasemaje?
Katika gazeti la Kiongozi habari ya mbele kabisa ukurasa huu inasema kwamba TC yatoa mwongozo maadhimisho ya Juma Kuu Pasaka. Habari kamili ukurasa wa 4 waweza kujua zaidi. Lakini pia tukiangalia habari nyingine yasema kwamba masoko Dodoma yaanza kuchukua tahadhari ya corona. Habari ukurasa wa 5. Habari nyingine yasema Alhamisi Kuu hakuna kuosha waamini miguu, Askofu ngalalekumtwa asisitiza. Habari kamili ukurasa wa 4. Ngalalekumtwa huyu askofu wa jimbo Katoliki la Iringa, kule nyumbani kabisa kwenu kwetu.
Iringa huko ni kwenu naye.
Basi tukiendelea habari nyingine hapa ukurasa wa 3 yasema Katibu Mkuu TEC, wananchi msikebehi maelekezo ya serikali dhidi ya corona. Na habari nyingine ukurasa huu wa mbele wa gazeti ya Kiongozi yasema Papa, tumeingia kwenye vita kuu ya dunia isiyokuwa na mshindi. Habari kamili ukurasa wa 4. Bwana, vita hii inaonekana saizi sasa mshindi hajulikani nani.
Hiyo ni vita ya tatu ya dunia hiyo.
Maana kama vita tatu ya dunia, kila kona hata ya mataifa makubwa nao corona. Wapi huku corona?
Sisi
Tuzidi kumwomba Mungu tu katika hili janga.
ni kweli.
Sijui kwako Tumaini Letu huko una habari gani leo?
Kwangu katika gazeti la Tumaini Letu kurasa zangu za mbele, habari kubwa inaniambia janga la corona, maskini kudidimia zaidi. Hizi takwimu zimetolewa na Benki Kuu ya Dunia. Nasema kwamba takwimu za kifedha sasa, naona uchumi una
Naanza kushuka.
taratibu taratibu, ugonjwa unazidi
Yale niliyokuambia yale kwamba bwana hili janga linapoelekea sasa tutazidi kuwa masikini.
usijifanye mtabiri sasa, mambo yakawa mengi bwana.
Ndio hivyo mambo yanakuja sasa.
Lakini pia kuna habari nyingine inayoniambia Wakatoliki waongezeka duniani, natoka ukurasa wa 8. Anasema Wakatoliki wameongezeka duniani. Papa anasema kwa asilimia 6 sasa ya Wakatoliki kuanzia mwaka 2013 mpaka 2018. Limeonekana ongezeko hilo la Wakatoliki kwa asilimia 6.
Ni jambo la heri.
Hili ni jambo zuri kidogo linatupa moyo. Na pia kuna habari nyingine inatoka ukurasa wa 6 inatuambia Askofu Ndingi Mwana Anzeki afariki dunia. Huyu alikuwa ni askofu mstaafu wa jimbo la Nairobi kule Kenya na amefariki dunia juzi juzi hapa, alifanya mazishi yake.
Mungu airehemu roho yake na amweke mahali pema peponi.
Amina, amina. Na pia katika ukurasa wa 9 na wa 10 kuna habari inayosema zijue nguzo tatu za Kwaresma. Na mkitaka kuzifahamu nguzo hizi jipatie gazeti lako la Tumaini Letu. Na habari hii inanikamilishia kurasa zangu za mbele katika gazeti langu la Tumaini Letu.
Na tukija upande huu ni upande wa michezo.
Turejee nyuma,
Gazeti la Kiongozi ukurasa wa nyuma upande wa michezo kunako habari isemayo wanakwaya tufuate maelekezo kujikinga na corona. Habari hii, huu ni waraka umeandikwa kabisa na Padri Mwageni Deo ambaye yeye ndiyo mwenyekiti, ni makamu mwenyekiti wa kamati hii ya muziki mtakatifu TC. Ametoa waraka huu kwa wanakwaya. Hapo maelekezo mengi, hivyo basi wanakwaya ni jukumu lenu. Nunua gazeti la Kiongozi, pitia waweza kuyajua mengi yaliyoandikwa humu. Lakini habari nyingine kwenye michezo yasema kwamba Simba iwe hivi sivyo, sio hivi. Unataka kuelewa hapo?
Simba iwe hivi sio hivi.
Sio hivi. Gazeti la Kiongozi lasema waweza kupata habari kamili ukurasa wa michezo huku nyuma kabisa gazeti la Kiongozi. Naam, basi habari za michezo kwangu zakamilika na hiyo Simba iwe hivi sio hivi. Sijui kwako Tumaini Letu kuna habari gani ya michezo?
Kwangu hapa katika upande wa michezo katika gazeti langu la Tumaini Letu, kwa kuwa umemaliza na Simba, acha mimi nianze na Yanga, ambapo habari inasema kwamba jembe Ulaya aipopoa mawe Yanga. Huyu alikuwa ni beki wa zamani wa klabu hii ya Yanga. Bwana Bakari Malima almaarufu kama Jembe Ulaya amesema ataendelea kuipopoa mawe Yanga kutokana na changamoto za uongozi zilizopo pale katika klabu ya Yanga kwa sasa. Jua Yanga kuna mgogoro kidogo wa hiyo ndani kwa ndani, tukiwa tumesitisha ligi zetu, basi sasa hivi kuna Mabomu ya ndani kwa ndani.
Ndani kwa ndani hiyo wanapigana wenyewe saizi.
Sasa amesema ataendelea kuipopoa mawe klabu hiyo. Hatari kwelikweli bwana. Hii inanikamilishia habari zangu za michezo katika gazeti la Tumaini Letu kwa siku ya leo, ambapo tunaelekea katika Dominika Matawi.
Na ya matawi. Na ndivyo ambavyo tunafunga kipindi chetu, na ulikuwa nami Daniel Anton Ling'wentu pamoja na
Dismas Moses nikikukumbusha kulike, kusubscribe,
hiyo hiyo ndo kusubscribe hiyo.
jamani.
Unajua hichi kilugha hiki kilikuja na meli. Hivyo hivyo wanaelewa hawa.
Kika usisahau bwana kulike, kusubscribe, kucomment na kushare katika kurasa hii ya Jugo Media.
Kwa usisahau kushare. Basi tukutakie siku njema na hakikisha unajikinga na kujihadhari na corona.
Corona.